Habari za kuzaliwa kwako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na katika habari ya kuzaliwa kwako, nini kilitokea kwa habari ya kuzaliwa kwako mwanangu? Nini kilifanyika? Sikiliza, anasema
Siku ile uliozaliwa, kitovu chako
siku ile uliozaliwa wewe. Sikiliza, Biblia inasema siku ile uliozaliwa wewe. Ay, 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 ay. Na katika siku ile uliozaliwa wewe, hapo nini kilifanyika?
Kitovu chako
Sikiliza, kitovu chako hakikukatwa wala haukuoshwa kwa maji usafishwe, hukutiwa chumvi Tulia kwanza mtumishi.
hakikukatwa, wala hukuoshwa kwa maji usafishwe, hukutiwa chumvi hata kidogo.
Ulipozaliwa, je, kitovu chako kilikatwa? Halo? Ulipozaliwa kitovu chako kiliachanishwa na uzao wa uganga, uzao wa kichawi, uzao wa maagano ya kimizimu. Siku ulipozaliwa kitovu chako kilikatwa ukatakaswa kwa damu ya Yesu. Siku ulipozaliwa ulipelekwa kanisani ukabarikiwa. Siku ulipozaliwa uliongozwa kwa chumvi. Manake tukisikia chumvi, manake ni Mungu mwenyewe anajitambulisha. Mungu anasema sema nyinyi ni chumvi ya nini? Kwa ukisikia chumvi, hujatiwa chumvi, manake wewe hujatiwa neno la Mungu, haujazaliwa ukawekwa kwenye mikono ya nani? Ukisikia kuoshwa na maji, manake haukutakaswa kwa damu ya nani? Je, siku ulipozaliwa walifanya haya? Walikutakasa, walikukatanisha kitovu, kasema huyu hata watu fatana maagano ya kina Masawe, hata fatana maagano ya kina Mangi. Ulikatiwa hivyo? Au ulipozaliwa ukaambatanishwa akasema huyu kazaliwa atalisi vikoba vya babu, atalisi vikoba vya bibi? Ndio maana leo unashangaa unalala, mizimu inakufuata tu, mizimu ya uganga inasema na wewe. Ngoja nikwambie, kitovu chako ndio shida. Ulipozaliwa hakikukatwa ukaunganishwa kwa Yesu, uliunganishwa na miungu mingine. Halo. Habari ya kuzaliwa kwako ni nzito.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kitovu chako kilikatwa, uliachanishwa na miungu ya baba zako, uliachanishwa na miungu ya bibi zako. Kama haukuachanishwa, manake huna pa kukwepea, kwa sababu kitovu chako kimeambatana na wao. Utasema umeokoka ndio, lakini kwenye ulimwengu wa roho mizimu inasema umeokoka wapi wakati wewe ni wa kwetu? Kitovu chako hakijakatwa Bwana. Wewe bado hujatakaswa na damu ya Yesu, bado hujalishika neno la Mungu. Kwa hiyo kufanya unachokifanya bado utarudi kwetu. Unahitaji kutakaswa na maji, na maji tunayozungumzia hapa ni damu ya Yesu. Unahitaji damu ya Yesu ikaenda kwenye siku uliyozaliwa, ukatamka, sema Bwana Yesu, siku nilipozaliwa mimi, kama kitovu changu hakikukatanishwa na uchawi, hakikuachanishwa na uganga, leo nakiachanisha kwa damu ya Yesu. Unamwambia Bwana Yesu kwamba siku nilipozaliwa mimi, kama kitovu changu hakikuachanishwa na miungu ya baba yangu, leo naiachanisha kwa jina la Yesu.
Amen.
Sababu unaweza ukawa unatembea ukijiona uko salama, kumbe miungu ya baba zako ndio inatembea. Sikiliza, Biblia inasema hivi, baba zenu walitenda nini? Dhambi. Hata sasa mmebeba nini? Kinachobeba uovu ni kitovu, ndio kinakuunganisha na baba yako. Kitovu ndio kinakuunganisha na mama yako. Kwa hiyo siku ulipozaliwa inatakiwa umwambie Bwana, sihitaji kuunganika na miungu miovu, nahitaji kuunganika na wewe Mungu, ili uone ushindi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya.
Amen.
Kuna wakati ulipobebwa tumboni mwa mama yako, watu walitamka maneno mabaya juu ya tumbo la mama yako, wakaanza kukujengea picha mbaya tangia ukiwa tumboni. Kwa siku ulipozaliwa, yale maneno yalikuwa yanakusubiria duniani. Ulipozaliwa tu alisema huyu anayezaliwa atakuwa kichaa tu, huyu anayezaliwa atakuwa hana akili. Kwa hiyo yale maneno yanakusubiria tu. Siku umelia ng'aa, yale maneno yanakuja kwako, yanasema wewe utakuwa na akili, wanasema wewe utasoma. Kwa hiyo yale maneno yakakuvaa, kwa sababu ni kitovu kilishaunganishwa tangia ukiwa tumboni mwa mamako. Unahitaji kusimama leo kwa kuwa umetambua, umejua, useme kitovu changu naenda kukiosha kwa maji, naenda kukitia chumvi, naenda kukikata nikiachanisha na miungu fulani.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Haleluya, haleluya.
Amina.
Kuna wakati unataka ujue kuzaliwa kwako ilikuwa ni mpango wa Mungu kabisa. Hakuna mwanadamu anayezaliwa kwenye ulimwengu bila mpango wa Mungu. Unapokuja duniani unakuja kwa kusudi la Mungu, lakini kusudi la Mungu linageuzwa na wale wanaokubeba, wale wanaokuja kukupokea ndio wanaweza wakageuza kusudi la Mungu. Huenda siku ulipozaliwa alikuja mtu mmoja tu akakupokea, akasema kakatoto kamezaliwa kana nyota kubwa, na geuza hii nyota iondoke, kakapitie maisha ya mateso na uharibifu. Bwana Yesu asifiwe.
Kwa walikupokea, wanajua walikupokea wao hospitali. Sikiza nikwambie, wewe hata ukijitangaza useme mimi nimezaliwa kwenye hospitali ya gharama. Sikiliza nikwambie, kuna watu wanazaliwa vichakani kule vijijini, hamna hospitali, lakini amezaliwa katika mfumo wa kimungu na ana mafanikio kuliko uliyezaliwa kwenye hospitali ya maana. Amezaliwa vichakani tu, mama kabla hajafika hata hospitali kazaliwa njiani, ana akili kubwa kuliko aliyezaliwa kwenye hospitali kubwa za nchi fulani. Na kuhakikishia, kwa sababu siku ulipozaliwa kama imechezewa, hata ukazaliwa kwenye hospitali ya wapi na wapi huwezi kufanikiwa. Lakini kama una kusudi la Mungu, siku ulipozaliwa ilikuwa ni ya neema ya Mungu. Na kuhakikisha hata kama ulizaliwa kwenye holi la ng'ombe utakuwa mfalme, utakuwa mfalme, utakuwa mfalme. Yesu, sikiliza nikwambie, Yesu wakati anazaliwa alizaliwa kwenye holi la ng'ombe, hakuzaliwa kwenye hospitali za Jakaya, hakuzaliwa kwenye hospitali ya Mount Meru, hakuzaliwa kwenye KCMC. Alizaliwa katika holi la ng'ombe. Lakini lile holi la ng'ombe lilimtambulisha kama mfalme, lilimpokea kama mfalme. Je, wewe uliyezaliwa kwenye hospitali za maana, mchawi ndo aliyekupokea, mganga ndo aliyekupokea, bibi ndo alikupokea akautemea na mate, akasema wewe utalisi kiti changu, utalisi mikoba yangu. Ndio maana leo mikoba inakutesa. Bibi hayuko duniani, lakini kila siku yupo kwenye ndoto. Leo unahitajika umwambie Bwana, siku nilipozaliwa mimi nakata kitovu changu na muunganiko. Haleluya! Lazima umwambie Bwana, nakataa huo muunganiko. Unakaa tu, yule si bibi yangu, yule si babu yangu. Sasa sawa, sisi hatuna shida na wewe, si babu yako. Halo, ni babu ndio, hakuna anayekukatalia. Je, kitovu chake kinalingana na Mungu wako?
Hapana.
Halo, siku nazaliwa wewe ulitamkiwa nini? Halo,